Alikuwa uwezo huu anao. Sasa wewe daktari wa Kiislamu ni Muislamu, kul huwallahu ukiambiwa uisome ngoma za masikio zataka kupasuka. Wewe Muislamu wa vipi? Kwani uliambiwa wewe kusoma huo daktari? Kwani huo daktari wewe umeshaumaliza? Ubongo wako wote umeshajaa sasa, hamna kitu cha kuingia. Ubongo wa mwanadamu hauna limitation bwana. Huo daktari ulionao wewe, kuna wengine wamekupita mara 10 yake na hawajaumaliza chochote katika ubongo. Kuna watu wamehifadhi, kuna watu wamefanya kazi kubwa ya dini. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amehifadhi Musnad wa Imam Ahmad. Haka uangalie sasa huo Musnad, hayo matabu yalivyokuwa mengi yaangalie, na vitabu vingine amehifadhi, ndio utajua kwamba mwanadamu Allah amempa vipawa sana. Hivyo ulivyoona vijua ni vitu vichache sana. Unao uwezo wa kuwekeza katika dini yako, ukajifunza dini, ukaitekeleza na ukaipeleka mbele yote utakavyokuwa. Na hilo ndio ninalowahusia mimi. La kila mtu akaamua akae kwenye biashara zake, kwenye kazi yake, ofisini kwake alikoajiriwa huko, hatoi mchango wa kimali, basi watu wakae, alafu subirini. Halafu muikumbuke aya iliyomo katika sura Tauba, Allah aliposema qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin. Sema Muhammad, waambie, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlizozichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo mnaogopa kuharibika kwake, wa masakinu tardawnaha, na majumba mazuri mazuri mnayoyapenda. Vikiwa vitu hivi ahabba ilaikum, vinapendeza zaidi kwenu nyinyi, mnavipenda zaidi nyinyi, minallahi, kuliko Allah, wa rasulihi, na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kuipigania dini yake. Ikiwa hivyo nilivyovitaja mnavipenda kuliko Allah na mtume wake na kuipigania dini yake, fatarabbasu, basi nyinyi ngojeni tu, tulieni, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Allah atakapoleta amri yake. Subiri tu, jiwekeze, tulia huko kwenye makazi yako. Wewe hujifunzi dini, ufanye chochote, kaa tu. Mirija wacha ifunguke. Ile mirija inapoanza kufunguka sasa ukaanza kufurahi. Kesho tu watu wanakwenda kuzika,